Mchakato mzima ni kwa namna gani mamlaka za halmashauri za wilaya na miji zimepewa uwezo wa kutunga sheria ndogo. Na sheria ndogo zinazotungwa tunazo katika sura mbili. Tunazo sheria zile ndogo ndogo zenyewe tunaita bylaws legislation, lakini pia tunazo standing orders za halmashauri. Na waheshimiwa wote najua na wataalamu mnaridhia kwamba halmashauri yetu ya jiji la Dodoma baada ya kupewa hadhi ya kuwa jiji hatujabadilisha kanuni zetu za kudumu, bali tunatumia kanuni zetu za manispaa ambazo tulikuwa tunazitumia wakati huo, wakati Dodoma ikiwa manispaa, ambazo zilitangazwa mwaka 2015 kwa tangazo namba 317. Kwa hiyo katika agenda hii ya leo itajumuisha vitu vyote viwili. Tutakuwa na sheria ndogo nne ambazo msingi wake ni kusimamia mapato na uendeshaji wa halmashauri na mahusiano yetu na jamii. Lakini cha pili itagusa sehemu kubwa ya utaratibu wa uendeshaji wa vikao vyetu kama ambavyo tumeanza hapa ndani ya kikao chetu hiki maalum. Kwa hiyo tutakuwa na kanuni hizo ambazo ni standing order ambazo zitasimamia mchakato mzima wa uendeshaji wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ya utungaji imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni utangulizi. Utangulizi unatoa taswira ya jiji letu la Dodoma kwamba likoje. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, sehemu ya pili ni utungaji wa sheria ndogo. Kipengele hiki kinaonyesha mfumo mzima, utaratibu mzima na mamlaka yaliyokasimiwa halmashauri kutunga sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu sheria nyingine ambayo inafuata ambayo tumetengeneza ni sheria ndogo za afya ya usafi wa mazingira za halmashauri ya jiji la Dodoma kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi wake, sheria ndogo hizi za afya na usafi wa mazingira zinabeba mambo yafuatayo: kwamba katika kuhakikisha afya ya jamii iliyopo katika eneo la mamlaka ya halmashauri inaimarika pamoja na usafi wa maeneo wanayoishi, halmashauri imeandaa rasimu ya sheria ndogo ya afya na usafi wa mazingira ya halmashauri za mwaka 2020-2021. Sheria ndogo hizi zitamtaka kila mkazi, mfanyabiashara au taasisi anayeishi ama kufanya biashara au shughuli zake katika eneo la mamlaka ya halmashauri kufanya usafi wa mazingira yanayozunguka makazi ya eneo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la sheria hii ndogo ni kuimarisha usafi wa jamii. Usafi wa jamii ni mazingira ya unayoishi na mazingira ya kwako wewe mwenyewe, sababu tunafahamu kwamba afya ni ndio mtaji mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria ndogo hii ya afya na usafi wa mazingira, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii pia imeonyesha ada za uzoaji wa taka, kwamba halmashauri itatoza ada za uzoaji wa taka kutoka kwa kila kaya na mwenye jengo la biashara au frame au kibanda cha biashara kwa viwango vilivyoainishwa katika jedwali la sheria ndogo hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni maelezo. Nafikiri sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana kwenye hii sheria ndogo ni kwenda kuona kuonyesha waheshimiwa madiwani kwenye viwango ambavyo vimeainishwa ndani ya sheria ndogo hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwango hivi ambavyo vimeainishwa kwenye hii sheria ndogo kwa wale ambao wana kabrasha ni ukurasa wa 99. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni sehemu zile ambazo tumeainisha moja moja. Lakini vile vile kuna ada ya kaya na biashara za taasisi. Kaya tumeweka shilingi 5,000 kwa mwezi. Mgahawa ni shilingi 50,000. Nyumba ya kulala wageni shilingi 30,000, zahanati shilingi 100,000, kituo cha afya shilingi 100,000, hosteli, hospitali ya rufaa shilingi 100,000, hospitali za kawaida tumeweka shilingi 100,000, kiwanda cha mbao. Hizi ni zile ada ambazo tumeainisha. Maduka ya chakula tumeweza kuainisha kwenye kishikwambi, inaonekana ukurasa wa 100. Lakini vile vile tumeendelea kueleza klabu ya uza usiku tumeweza kuonyesha pale shilingi 100,000, kituo cha burudani tumeonyesha, maduka ya nyama na samaki tumeweza kuainisha.
Asante mstahiki Meya, na nipende kumshukuru mwanasheria kwa ufafanuzi mzuri. Naomba nipewe ufafanuzi ukurasa 100 kwenye sheria ndogo za afya na usafi wa mazingira, hizi tozo namba 37 kwenye ufugaji naona 500,000. Tunaenda kupitisha hizi sheria isiye kaa tena mwiba kwa wapiga kura wetu huko nyumbani ambao ni wafugaji, hata hali tu za kiuchumi bado ni mbovu, tunawekea kiwango kikubwa cha 500,000. Naomba ufafanuzi, asante.
Asante mwenyekiti. Mimi najielekeza moja kwa moja kwenye ukurasa wa 99 juu ya gharama za ada ya ukaguzi wa afya pamoja na ada ya taka kwa kaya, biashara na taasisi. Hili tunaomba tulitazame kwa sababu imekuwa ni kawaida. Hii ni sheria ndogo na hizi gharama zinapoenda kwenye utekelezaji Inakuja kuonekana madiwani ndio waliozipitisha. Sasa sina tatizo ya kuzipitisha, lakini rai yangu, hebu tuangalie uhalisia, kwa sababu tunaishi na wananchi wetu. Mfano kwenye kaya kwa sasa hivi ni 4,000 kwa mwezi, na hapa sijajua hizi gharama wameweka kwa kipindi gani, ni kwa mwezi, kwa mwaka? Hilo nitahitaji ufafanuzi.
Na pia ukurasa wa 99 kwenye ada za ukaguzi. Ada za ukaguzi zipo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba mwanasheria tusaidie. Sisi ni tunaishi na wapiga kura. Ukija kata ya Chianga kumwambia ada hizi tukienda kumsomea kule kijijini, mama lishe kutwa anaweza akauza 12,000. 12,000 tu yenyewe akauza. Kwa hiyo mimi ni hofu yangu tukipitisha hizi kule itatugharimu kwa wapiga kura, kwa wananchi wetu.
Naomba tu rai yangu, sheria ikipita, sheria ni msumeno. Yule ambaye hazoi zile taka zimerundikana pale, naye achukuliwe hatua. Wananchi wetu hawawezi kuwa wanatoa hiyo fedha, lakini pia utekelezaji sasa unakuwa tofauti katika kutendewa haki wananchi wetu. Taka zinabaki muda mrefu, zitolewe taka kwa muda muafaka.
Hizi zinazozungumzwa hapa si ada ambazo zitakuwa zinalipwa kila mwaka. Ni ada za biashara mpya pale ambapo afisa anaenda kumkagulia kama ada ya ukaguzi kwenye biashara mpya. Na ndio maana ukikuta ukiangalia pale na wala kwenye ile ada ya ukaguzi haigusi mwananchi wa kawaida. Inagusa wanaoanzisha biashara, kwa maana anaoanzisha duka anapokuja kukaguliwa. Na uzoefu Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa sasa watu afya wanachaji kati ya 40,000 mpaka 80,000 bila ndio kiwango ambacho wanakichaji. Kwa hiyo ukiangalia kwa hizi zinazopita hapa ni kwamba tumekwenda kuangalia hali ya uhalisia. Kwa mfano mtu wa duka la kawaida badala ya kuchajiwa shilingi 40,000 kwa sasa iwe ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mwenyekiti, hii labda ieleweke hivyo, si ile ada ya kila siku, ni hii ada ambayo ni wale wanaoomba biashara kwa biashara mpya ambazo zinalazimika maafisa afya wakazikague hizo biashara. Ni ada ya taka kwa kaya kwa mwezi. Na mheshimiwa, kwenye hili kama alivyosema wakili Mkufya ni kwamba tulifanya utafiti kwenye maeneo mengine. Jiji la Dar es Salaam ada ya usafi kwenye kaya ni shilingi 5,000 mpaka shilingi 15,000 kwenye katikati ya mji. Arusha ni shilingi 6,000 na majiji mengine. Lakini wenzetu wa World Bank walipofanya utafiti kwa jiji la Dodoma kwenye ule mradi wa TSP, ilionekana ili kuweza kumudu uondoshaji wa takataka kwenye jiji la Dodoma watalazimika kila kaya ichangie shilingi 10,000 ili kuzisafisha takataka kwenda dampo la Chilaya. Ni utafiti ambao tupo ulifanywa na World Bank. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo hii kwa maana ile sheria ya mwaka 2013 ilikuwa ni shilingi 4,000. Sisi tumeongeza shilingi 1,000 ikawa shilingi 5,000 kwa kaya kwa mwezi, kwa sababu tunakoelekea, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tutalazimika kusafirisha takataka za kaya moja au mbili kutoka Kikombo au kutoka Ihumwa, kutoka Mtumba kuzipeleka dampo la Chilaya. Kwa hiyo tumejaribu kidogo angalau tuende na uhalisia kidogo, ingawa kimsingi si gharama halisi ambazo zinaweza zikasababisha takataka hizo.
Kitu kingine ambacho pia naomba nikiseme mapema kwamba iwapo sheria ndogo hizi zitapita, zitakuwa ni tunzo, ni nyenzo muhimu sana kwenye mchakato wetu wa uendeshaji wa mahakama ya jiji. Iwapo mtu atakiuka na zitakuwa zimeshatangazwa na gazeti la serikali, itakuwa ni sehemu ya mahakama ya jiji kuweza kufanya kazi yake, na sehemu fedha zote ambazo zitapatikana zitaingia kwenye mfuko wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hii sheria ambayo ni afya na usafi, kwa maelezo hayo naomba kuwasilisha.